Hello, ebana, mambo vipi Tanzania? Kutokana na kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kimepelekea mambo mengi sana hapa nchini Tanzania. Hii ni kutokana tu na changamoto ambazo ziliwapata watu baada ya kupata mshtuko kutokana na tukio kubwa la nchi lilotokea, hususan ni kwa msanii wa mziki AFANDE SERE kutoka Morogoro. AFANDE SERE baada ya kusikia kifo cha rais aliumia sana, akajikuta anaanza kurusha maneno ambayo yalikuwa hayastahili. Alirusha maneno ya kumtukana Mwenyezi Mungu. Kama unakumbuka pale nyuma kuna audio clips zilizokuwa zinatembea AFANDE SERE akimtukana Mwenyezi Mungu. Waumini wote waliumia sana kusikia kitendo hichi, madhehebu yote akajikuta yanakemea kitendo ambacho amekifanya AFANDE SERE, kwani wao inakuwaje AFANDE SERE anakuja kumtukana Mwenyezi Mungu hali ya kwamba wao wanamwabudu Mungu kwa kila kitu na wanamtegemea ili aweze kuwasaidia. Exclusive interview ya Global Online TV na AFANDE SERE mtaa kwa mtaa leo wamejaribu kufuatilia na kumpata. Wameuliza ni kipi ambacho kimesababisha yeye aweze kufanya tukio kama hilo, lakini AFANDE SERE alitoa ufafanuzi zaidi kueleza kwamba ni kipi ambacho kilimsibu mpaka yeye akaamua kufanya tukio kama hilo. Naomba tumsikilize AFANDE SERE akiongea kwa maneno yake yeye mwenyewe, afu baadaye tutaona ni kipi ambacho kinaendelea.
Bwana, asante. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kusahau. Kwa nasema asante kwa sababu binadamu tumeumbwa kusahau, lakini si rahisi kusahau, ila nasema asante, ila kusema kweli si rahisi yani. Yani nikilala nikiamka nahisi kama nitamuona mzee anaongea kwenye TV, anatupa matumaini, anatuelekeza cha kufanya, anatuambia jinsi ya kupambana, kufanya kazi, kumtegemea Mungu, lakini sasa hayupo. Kwa nasema tu asante kwa sababu imeshatokea.
Naam, AFANDE SERE, taarifa za msiba ulizipata ulikuwa wapi na ulikuwa na hali gani?
Nilikuwa nafuatilia toka naumwa. Mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanapenda kufanya kile ambacho alikuwa anasema. Sababu naweza kuwa mimi binafsi mzee alikuwa ni mcha Mungu sana. Na mimi kwenye nyimbo zangu toka nimeanza maisha yangu ya muziki nasema Mungu, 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 Mungu. Namwamini Mungu, namtumainia Mungu. Kwa siku ile nilivyosikia na umauma kwanza nikawa ni mtu ambaye nachelewa kulala. Kwa nilikuwa natumia muda mwingi nalala pengine saa 4 afu naamka saa 8 sababu naamini ni muda ambao umetulia, na sali, na muomba Mungu, na sujudu, naomba Mungu. Sasa nikaacha dua zote za kuomba kuhusu mambo yangu. Nikawa nasema Mungu, kikubwa tu ambacho nataka utufanyie, sio mimi, uwafanyie watu. Mimi ni mtu ambaye na miaka 40 plus, lakini tuna watoto, tuna vitu vingi, na sio Tanzania, Afrika nzima. Naomba Mungu umsimamishe huyu binadamu hata kwa wakati, amalize hata muda wake miaka 10 tu inatosha. Sasa siku hiyo ya tukio nafikiri nilisali saa 5 nikalala. Taarifa nilikuwa sijazipata, nikazima data sababu of course nikasema haiwezekani mpaka leo mzee haonekani. Kwa nikawa mtu ambaye sieleweki eleweki, nikaacha kuchat kwenye magrupu, nikazima data, nikalala mapema. Nilipolala asubuhi naamka nasema ngoja nifanye sala yangu ya saa 11 ya kumwombea mzee kama kawaida yangu. Mara nashangaa naambiwa, bwana, mbona mzee amefariki na umetangazwa usiku?
Nani alikupa hiyo taarifa?
Aliniambia rafiki yangu mdogo wangu Jackson Busanda. Of course yeye ni mtu wa upande wa pili kidogo, lakini ni mwenyekiti wa chama cha wasanii Morogoro, lakini mimi kwangu mimi sio mambo ya chama, sio, lakini ni mdogo wangu tu. Akanipigia simu, nikawa na miskolo nyingi of course, watu wengi nao wajua. Akasema mbona miskolo kama 20, 30, 40 zimejaa. Nikapokea simu ya Busanda. Akaniambia bwana bro vipi sasa tunafanyaje? Nikamwambia una nini? Kwa hujasikia mzee amekufa? Akasema ai, sijui. Nikawasha TV. Nikawasha TV. Washa TV. Nikamwona Magufuli. Basi. Bobo. Nikaona kweli yule mzee amekufa, si umeelewa? Nimetoka kuomba hapo. Nimepiga magoti, nimesujudu, nimelia. Nikaona mzee amekufa. Nikamwambia Busanda, basi kata simu. Basi kata simu. Kata simu. Lakini mimi na group la WhatsApp kubwa linaitwa group la Mfalme wa Rhymes Tanzania. Lina watu wengi, lina viongozi wa chama, serikali, vyama vyote. Group langu mimi lina ubaguzi. Mimi najulikana, nilikuwa niko Chadema, nikaenda ACT, natafuta tu haki kwenye nchi. Alipokuja Magufuli, na kwa sababu ni mtu wa haki, na akaniita Kabla hapo alimtuma Mama Samia, rais wetu sasa hivi, akanipa salamu pale Msamvu, akaniambia sasa hivi tunataka tufanye kazi. Mama akaniambia, kwa mzee akaniambia nikupe salamu mapema tu alipoingia madarakani. Mimi nikapokea salamu, nikamwambia Mama Samia na kuhakikishia mimi ni mbishi na nilikuwa kule kwenye maupinzani, lakini sasa hivi nilichokuwa nakitaka ndio alichofanya mzee. Kwa mimi nimerudi, narudi kundini pamoja na nyinyi. Labda watu wengi hawajui tu, niwaibie siri. Labda niwaambie ukweli tu. Kuna kipindi fulani kulikuwa na uteuzi wa wakuu wa wilaya. Kipindi ambacho waliteuliwa kina Joketi, kina Jerry na watu wengine wengi. Mimi pia nilipigiwa simu ya taarifa kwamba kuna uteuzi, kwa usizime simu. Lakini yule mtu aliyonipigia simu akaniambia utapata taarifa kutoka kwenye ofisi za chama mkoa Morogoro. Nitapewa taarifa zote za namna uteuzi unaofanyika. Mimi nikasema mimi niteuliwa kwa sifa gani? Nikaongea na yule mtu aliyonipigia simu akasema mimi sina sifa ya kuwa mkuu wa wilaya, si vitu gani. Mimi hata ubunge niligombea sio niwe mbunge, lakini niwaonyeshe vijana kwamba wanaweza kuwa viongozi hata wao, wasione rasta, wasione tabia. Unaweza kuwa kiongozi mtu yoyote, lakini sikuwa kwamba nataka niwe mbunge, mbunge, mbunge. Amini usiamini brother, ukiamua kuwapigania maskini manake automatically umetangaza vita na matajiri. Kwa sababu siku zote mimi nafahamu mtaji wa tajiri ni umaskini wa maskini, labda na ujinga wa maskini. Kwa matajiri wengi hawakumpenda Magufuli, niwe mkweli kabisa. Matajiri wengi waliamini mtu mkombozi wa maskini atakuwa adui yetu automatically. Kwa mimi nikasema mimi lazima nisimame na huyu Samia. Hata nyimbo zangu nilikuwa naimba kuhakikisha haki duniani inapatikana, sababu inawezekana.
Naam, Afande Sele, huko mtaani kumezuka kwamba umemtukana Mwenyezi Mungu, ili limekaaje?
Ndio labda tuchukulie hiyo mwanzo wa story yangu kuhusu na Magufuli toka ameingia madarakani, kuhusu hatima ya nchi hii na Afrika kiujumla na matendo ya yule mzee na jinsi alivyokufa ghafla, ndio imepelekea ile hali ambayo binadamu wote anaweza kumkuta, hali ya kusawajika, ukisawajika, hali ya kuchanganyikiwa na labda pengine hali ya kuwa kichaa, yaani kuona kwamba sasa mbele ni giza, mbele ni shimo, nadumbukia hapa na kwenda kufa. Mimi nilipopokea ile taarifa kutoka kwa Busanda kwamba mzee amekufa, nilihisi na mimi tayari nimekufa, sina thamani, sina chochote. Na unajua mimi sina mke, naishi mwenyewe. Ina maana ni alfajiri, sikuwa nimetumia chochote kwenye maisha. Labda watu wengine wanaamini Sele ni mlevi wa pombe na wengine wanasema ni mvuta bange. Sijawahi kukaa na hizo vitu kwa sababu zipo. Lakini ni asubuhi alfajiri ambayo mimi naamka kusali. Kwa hiyo sikuwa nimetumia chochote. Lakini ile taarifa nilikuwa kichaa, nakiri hivyo, nakiri mbele za watu, nilikuwa kichaa, nilikuwa mwenda wazimu, nilichanganyikiwa. Binadamu sio kitu, lakini niliomba radhi kwa Mungu. Mungu ninayemwabudu ni Mungu mwenye msamaha kwa kosa lolote. Wako watu wanaua, lakini Mungu anawasamehe. Kwa mimi nilichanganyikiwa, nilizungumza maneno ambayo kimsingi sio tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini hata kwa jamii hayakupaswa kusikika kutoka kwenye kinywa changu. Maneno ya mwanzo yalikuwa ni maneno mabaya ya matusi, labda nililalamika, nilijisikia vibaya, lakini haikuwa akili yangu. Ila maneno yaliyoendelea nitabaki na yaamini mpaka leo. Nilikuwa na haki ya kumuuliza Mwenyezi Mungu, kumlilia. Hata wana wa Israeli walimlilia Mungu. Hata manabii kama kina Hezekia walimlilia Mungu. Hata Mtume Paulo kuna muda alisema Mungu nini sasa? Mungu wetu ni Mungu ambaye yuko free, sio dikteta, ni Mungu wa demokrasia. Tuna haki ya kumlilia. Mwingine anaangalia matusi, lakini mimi naamini sikumtukana Mungu. Nilijitukana mwenyewe kwa sababu Mungu wangu yuko mbinguni. Mungu wangu alinijua mimi kwenye nafsi yangu kabla sijapokea taarifa. Alijua Sele atakuwa hivi. Mungu ni muweza. Kwa Mungu wangu alinisamehe kabla sijamuomba msamaha, ingawa nilimuomba msamaha kupitia pale pale nilipokosea. Sababu kumbuka haya makosa niliyafanya kwenye grupu la WhatsApp la Mfalme wa Rhymes. Kwa niliomba msamaha pale pale. Nilimuomba msamaha Mwenyezi Mungu ambaye ndio kila kitu, lakini kama haitoshi nikaomba msamaha wanadamu waliokuwa pale pale. Nirudi nikamwomba Mungu, nikamwomba radhi, nikamwomba msamaha Mwenyezi Mungu pale pale kwa muda ule ule. Ila bahati mbaya klipu iliyosambazwa na kushikiliwa na watu ni ile ambayo nimekosea tu. Ile ambayo niliyozungumza na kumwomba Mwenyezi Mungu radhi haikuzingatiwa. Kama unavyojua Tanzania wanapenda udaku. Lakini mimi namjua Mungu, namuomba Mungu, namwabudu Mungu, lakini Mungu ni jambo kubwa. Sio lazima Mungu wangu mimi awe Mungu wako wewe. Na sio lazima Mungu wako wewe awe Mungu wa yule.
Leo Wahindi wanaabudu Mungu lakini ni ng'ombe, sisi huku ni chakula. Mabudha wanaabudu Mungu lakini sio Mungu wetu sisi, sio Mungu Allah wa Waislamu wala sio Mungu Ebeneza wa Kristo, wana Mungu wao, lakini Mungu ni kama mti wenye matawi mengi ila ni shina ni moja. Kwa namuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa hapa Global, lakini nilishamuomba na ninaamini Mungu alinisamehe kabla, sababu yeye alitujua toka tukiwa tumboni mwa mama zetu. Zaburi inazungumza hivyo, Mfalme Daudi, Mungu alimjua toka tumboni mwa mama yake.
Huyo alikuwa ni AFANDE Sele, alikuwa akitoa ufafanuzi kutokana na tukio ambalo alilifanya hiki kipindi cha nyuma, maana imeonyesha kwamba madhehebu walikuwa wameshaanza kumsakama sana, hawakujua kwamba hichi kitendo alichokifanya ni kutokana na nini. Lakini AFANDE Sele yeye ameeleza kwa kufafanua kabisa kwamba hili tu ni tukio ambalo amezifanya yeye mwenyewe bila kutarajia. Maanake amesema baada ya kusikia kwamba Joseph Magufuli amefariki alipatwa na msuko mkubwa sana na akili yake kuparalyze, yani akawa kama chizi, akajikuta analopoka maneno bila ya yeye kujua na kuyafanyia uchunguzi. Lakini ameahidi kwamba amemuomba Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe kwa tukio hili ambalo ameshalifanya, na wananchi pia waweze kumsamehe, kwani amefanya hiki kitendo bila yeye kutarajia. Na amewaomba madhehebu yote ambao walijaribu kumkemea kwa kitendo alichokifanya wasiweze kufanya hivyo, kwani wanatakiwa wamchukulie kama binadamu wa kawaida na kumsamehe kwa makosa yote ambayo ameyafanya. Hii ni Mzawa Media, tutakuwa tunazidi kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zitakazokuwa zina headline na kutrend hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania.